Hivi mwanao Baisa, kwa sababu unajua ni kama Baisa alikuja kukuchukua hapo, alikuja kukuchukua wapi? Kwa sababu wakati umerudi tu nilikuwa namuona Baisa yuko hapa Kibampani, amwachani. Mkienda huku mpo wote. Mpaka najisi hao ndugu hawa vipi hawa? Ilikuwaje?
Unajua sisi tumeishi familia sana na ndio maana hata kama kuna lolote linakuwa linatokea tunalimalizaga kifamilia.
Sure.
So ni familia, that's why ulikuwa unamuona yuko vile. Pia miaka ile mimi nilimchukua nikawa naishi naye mimi. Yeah man.
Bana, Umesaidia wa vijana wengi sana, lakini wengi this time around, kwa nilikuwa naongea na JR kuna siku nikamwambia game ya Bongo imefika hatua ambayo hadi sasa hivi karibia kila mtu hataki kumrecognize mtu kama alihusika
Yeah, so
Of course, yes, of course.
kwenye muziki wake.
Hii wichi ni mbaya.
Game imefika level hiyo hapo. Yani hadi sasa hivi tukisema kwamba nani mwanzilishi wa Bongo Flava, kila mtu anatupia mpira, huyu alikuwa fulani, huyu akitokea huyu akisema huyu anabisha. Hamna. Ilikuwa hivi, huyu tulimpokea sie. Rasta pia mwenyewe umesaidia vijana wengi sana kwenye game.
Yeah.
Inawezekana wao muda wao wa kusema haufiki, hawasemi, na unaweza kukaa hivi hadi mwaka 2050 wasiseme wala nini. Hauko proud kuona kwamba vijana wako wengi ambao wamefanya vizuri sasa hivi kuna baadhi ya majina inabidi watu watambue kwamba Nyandu ule ni mkono wake, Nyandu alihusika kufanya hiki na hiki. Ufeel hiyo kitu kuona kwamba ni muda sahihi sasa watu kujua nguvu kazi uliowekeza kwenye sanaa kwa miaka yote hii.
Sasa kama mtu anaandikiwa hadi nyimbo na asemi na wimbo ndo umemfanya mashabiki wamuelewe, unafikia anaweza kusema kama kuna lifestyle mtaani, labda kuna vitu ulimpush kwenye safari yake.
Sure.
Ni ngumu sana hata sisi kwa sababu tunaishi kwenye ile tenda wema nenda zako. Si tunalipwa na Allah shehe wangu.
Si ndio?
Yani mimi nikisema nani nilimsaidia ina maana kama namtangaza. Umeelewa? Ndio maana sijawahi kumtaja mtu jina. Mimi naamini nina swahabu zangu nyingi mbele huko shehe wangu.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo una ni sawa kuwa kuchill tu kwamba akiongea yeye sawa, asipoongea basi.
Fresh fresh. Sababu mimi sinalipwa na Allah.
Si ndio?
Mimi mema yangu nishafanya, mimi nasubiri mbele huko.
Si ndio? Da, noma sana.
Tutakutana huko mbele ya safari.
Inshallah. Yeah man.
Unajua nimesema hivyo kwa sababu kuna story nilishawahi kusikiaga, by the way utanisaidia hapa saa hii.
Yeah. Yeah.
Ukaribu wako wewe na Simba Platinum.
Okay.
Niliambiwa kwamba ukaribu wako wewe na Diamond ulianza pale ambapo Diamond alikuwa anahitaji watu kwenye video yake ya Kanyaga.
Yeah.
Ehe, so kuna masela fulani hapo kwenye video ya Kanyaga kibao mle ndani ambao ilibidi kuwatafuta wale jamaa kama wakawa wanakosa kosa, ikabidi ipigwe simu moja kwa Nyandu, sikia, sisi tunataka masela. Hiyo wewe ukamwambia location gani mnataka tuibuke hapo? Dakika ngola mbili tatu ukamdondoshia masela pale, ndo ushikaji wenu ukaanzia pale. Is that true?
Hapana, sio kweli, kwa sababu mimi na Nasibu ushikaji wetu umeanza toka Kariakoo.
Bana.
Kariakoo ile, Kariakoo ana haso mna.
Yani nyimbo ya kwanza Nasibu anarekodi kwa mtu mmoja anaitwa J Silk. Au sio bwana, alikuwa ndo producer nadhani,
Ndio.
Okay.
na huo wimbo Diamond alimshirikisha Mr Blue.
Bana.
Umeelewa? Hujaigi kutoka huo wimbo.
Du.
Yaani bado hata hajawa platinum.
Bana.
So ndo maana hata kwenye historia yake unasikia wimbo wake wa kwanza nadhani kamwambie alimpelekea Baisa ndo akausambaza. Yaani uelewe hiyo cycle ilikuwa ni cycle ya vijana wa aina gani miaka hiyo.
Si ndio? Si ndio?
Kwa hiyo mimi ninavyokutana na Nasibu au unavyoona tunafanya lolote tunafanya as a family. Yaani ni mwanangu ambaye tushaishi familia, unaelewa zile.
Bana. Way back, yeah.
Ukiachana na uplatinum hapo. Yeah man.
Kwa maana mnajuana kabla ya Platinum wenyewe.
Kwa hiyo mimi mwanangu, yani hata ningekuonyesha DM yangu humu, mimi nina chat zake Diamond ambazo na chat naye nyingi sana.
Bana.
Yeah man.
Kwa ni vijana wanamportray au masela au watu wa kwenye sanaa wanamportray kama bitozi fulani Diamond, unajua mlamba lips nini. Lakini unajua hiyo life ya kuishi na mtu kama Nyandu, kuna watu ambao Platinum anazungumza nao, ukiambiwa ana ushikaji naye unajiuliza mara mbili mbili kama mbona anaonekana
Yeah.
Anawezaje?
bitozi huyu mwana vipi anashinda na kina Nyandu kiaje?
Sasa mimi tukiacha ushabiki, yani tukiongelea reality, mwanangu ule pale ni West Side sana.
Bana.
Yani Diamond siongei kwa sababu Diamond, kwa sababu I don't need anything from that guy.
For real.
Mimi nachoamini ni mwanangu ambaye familia, unaelewa?
Nakuelewa.
Diamond ni mwana fulani original sana. Kitu kinawezekana anakwambia, akiwezekani anakwambia.
Ndio.
Sio, umeelewa point yangu? Mimi ninavyoishi naye mimi, si force mwingine aishi naye anavyotaka yeye.
Aishi na sure.
Mimi ninavyoishi naye namuona ni mwana ambaye kakamilika kwenye engo zangu.
Bana.
Yeah man.
Kwa unamchukulia kama Boshen pia. Yaani ule ubitozi wake ni Boshen.
Of course, ndio maana nakwambia yule West Side, wewe mfuatilie hata magoma yake, mfuatilie vitu vyake ambavyo anapost sometimes, utaona kuna West Side ndani yake.
Usela mwingi. For sure.
Na huwa mnafanya joking ile, unajua sometimes kukutana na mwanao kitambo mnaweza kufanya joking like mzee sema brand yangu na brand yako mzee sio mchezo. Ukiangalia Wasafi, ukiangalia na Na 26 kama vile tuko pale, yani tulianza.
Na uwezi amini, yeye ndo uwaga ananiambia mwanangu fanya misele yako yote 26 usiipuuze.
Wewe
Bana.
Kitu fulani kikubwa sana. Kwa hiyo ni kati ya wanangu ambao wananipa spidi 26 niishikilie kwa makini.
Dude lenu linatoka lini sasa? Alitoki hadi leo?
Ndo album hiyo nayokuambia ndo ilifanya mambo hayo yote hamjasikia.
Alipo kwenye album.
Hapo magoma mengi tu yanakuja na wanangu wengi tu.
Bana.
Kama ni hivyo album kweli usitoe kwa haraka haraka, usitoe.
Hivi Nyandu, wewe ushawahi kushirikishwa na msanii wa kike?
Sina kumbukumbu hiyo.
Kwa nini?
Hata mara moja, yani hata dude moja lolote lile.
Yupo.
Sasa
Nilofanya naye ana rap lakini sio kuimba.
sawa.
Kuna Tana.
Tana.
Tana
Ai.
Yes, Tana nina goma naye, nimepiga naye Babi Mia, tumepiga
Tana.
Baba mimi.
naye goma.
Asa wale 26 wale familia. Nasemea wa kuimba imba wengine hao.
Hapo kwa maana
Hapana, sijawahi. Sema nishafanyaga goma langu nilimshirikishaga Alice.
Bana. Kipindi hiyo
Aliskela.
Yes.
zamani. Kwa nini hawatokei, wanakuogopa? Au
Hapana, pia ninavyoviimba pengine labda haviendani na wao.
na wao. Inawezekana.
Mitaa inaniamini sana najua.
Da. Nataka uniambie kitu kimoja sasa hii. Wewe kwenye ratiba zako, yani maeneo gani ambayo Nyandu sio rahisi kumuona hata kama apewe mwaliko gani, hata simu ite vipi, yani mazingira gani ambayo kivyovyote vile Nyandu hawezi kutokea maeneo hayo?
Mimi sipendi, sijimix na wapenda sifa. Yani sehemu watu wa sifa sifa, mimi sio watu wangu.
Kwa nini?
Basi tu. Si unajua sometimes kila mtu kaumbwa na mazingira yake.
Kwa hiyo wewe huwezi kukaa na machawa.
Sio maisha yangu.
So na huwa
Never.
Wala wanakuja Nyandu umepoa, hutaki zile.
unahisi
Mimi najua kama mwana tunasalimiana, tunacheka, kama kuna goma langu niambie mwanangu goma. So ile tena unajua kifa baba wewe. Hizo au kama.
Hiyo mbaya.
kwa nini?
Akipa baba wewe.
Kwa sababu unahisi kama inaweza kuportray kitu chochote kibaya kwa watu wako wanaokutazama wewe unawajenga.
Hasa no, kiimani mimi naamini kama umejaliwa watu shehe wangu.
Sure.
Na kama una natakiwa muombe Mwenyezi Mungu akujalie.
Ndio.
Mimi sina sababu ya kukuonyesha wewe kwamba mimi nimefanikiwa.
Sure.
Yeah man, mimi natakiwa ni celebrate mimi na familia yangu ushindi wangu.
Kweli, kweli.
So nifanye matangazo.
Da. Kwa hiyo na mambo ya Nyandu sijui kamiliki mgorofa mnini, post Instagram sio shughuli zako.
Yeah man. Hapana shehe wangu.
Na hatutokuja kukaa kuona una entertain vitu kama hivyo.
No, hasadi na husda ndo zinaanziaga hapo shehe wangu. Si tunaishi kwenye ulimwengu wa Allah.
For sure.
Yeah, kwa hiyo vitu vingine viko chini ya maji.
Kweli. Hivi lile dude lako na mdogo wako kaja nalo kwenye album.
Hapana, lile linatoka kesho kutwa shehe wangu.
Alafu inabidi unajua sasa hivi watu inabidi waelewe pia 71.
Si ndivyo?
Unajua kuna namna wanangu wamekaa wanasikilizia pia hilo Nyandu kwamba bado kuna nini? Tunaona video tuna
Bwana inakuja 26 na jana tumemaliza video yetu. Kuna goma linakuja 26 plus 45 71.
Abushashuti.
Tushalishoot lile goma.
Umenitupa.
Sijakutupa mwanangu. Zile tumepiga indoor, kuna outdoor sasa za masela.
Hapo sawa.
Kumbe alikuahidi mdogo wako atakuwepo.
Nimempigia mwanangu.
Alafu ghafla video inaisha.
Alijaisha.
Nashangaa na taarifa dude imeisha.
Indoor tushaua, bado outdoor.
Si ndio? Noma sana. Nadhani itakuwa ni ngoma kubwa sana kwa sababu 45 unamzungumzia Kaja, unazungumzia 26 Nyandu.
Yeah, kuna D Voice humo.
Nadhani D Voice pia yupo.
Voice.
Yeah.
D Voice msela sana.
Mkono wa zombie. Zombie again.
Noma kweli. Bana Donai nataka tulisikilize hapa saa hii. Nyandu nafikiri inabidi tukuache kidogo. Si ndivyo?
Yeah man.
Bana Falimasa uko na Donai hapo, tuisikie sasa hivi.
Yeah man.
Gafa ungenisaidia kuizungumzia kwa uchache Donai kwa washikaji zangu ambao itakuwa labda ndo mara ya kwanza nakutana nayo saa hii.
Summer Tizi.
Ni ngoma ambayo ulikuwa unataka kuportray kitu gani, washikaji zako waelewe nini, watu wa mtaa?
Bana Donate tulikuwa tunataka tuguse namna ambavyo watu wanaweza wakakaa mtaani wakawa wanajichanga, wanaishi maisha ya kupendana, ya kushirikiana kufikia malengo. Unajua kwa namna ambavyo sisi tumetokea mtaani ambapo huwezi ukamiliki vitu vyote peke yako. Yaani lazima huyu akuwekee hichi, huyu akupe hichi, huyu akupe hichi, huyu akupe hichi.
Sure.
Ndio maisha yetu. Kwa hiyo Donate tulikuwa tunataka kuwakumbusha watu kwamba tulipotoka mpaka hapa tulipo sio kwa sababu ya tunaita self made. Kuna watu ile mtu anajimwamba fire anasema self made. Kiukweli kibongo bongo hakuna self made.
Bana.
Yaani katika wasanii sanaa yetu hakuna self made. Aje aseme.
Wote tumesaidiwa, tumechangiana, tumeishi mageto. Wasanii tumetokea 98%. Yaani msanii ukimkuta ametokea kwenye familia ya kitajiri, hata 1% unaweza kukuta kwenye muziki wetu.
Kweli.
Wote tumetokea maisha magumu mno.
Unaweza kuta kabaki Abigail Chams peke yake tu.
Yani ambaye Done haijui. Yeah, Done haijui.
Dunia haihusiki.
Yeah, Done haijui, lakini wote sisi unaotuona, hata mtu amekuwa mkubwa kama nani, ila alianzia huku.
Sure. Lazima.
Alianzia kwenye maisha ya Done. Wewe mwanangu una buku mbili, buku tatu. Poa, leo nini? Ugali na miguu ya kuku. Kesho nini? Ah, kesho ferigisi. Kesho nini?
Kweli.
Maharage.
Ndio.
Lazima.
Kesho nini? Dagaa. So hiyo experience ndio iliyosababisha mimi nikafikiria kutengeneza Done. Na mara ya kwanza niliachia Done original ilikuwa January.
Ambao ufanya mwenyewe. Sure.
Yeah, nilifanya mwenyewe. Baadaye nikafanya ya kwangu, nilikuwa nataka nifanye remix na watu wengine. Hata Nyandu tunazungumza naye akaniambia, oya ghafla unataka tufanye ngoma, unataka tufanye ngoma nyingine mimi na wewe. Lakini unaona hii Done, tafuta wana. Kuniambia yeye, aliniambia tafuta wana hata watatu wanne, hii Done iende.
Fanya nao. Sure.
Lakini baadaye mimi nilivyotoka nikamwambia hapana, uongo. Nikampigia, oya brother, vipi? Bwana, ile Done nimefikiria, umeniambia nitafute wana, lakini haina haja kutafuta wana watano. Verse ya pili mimi naifuta. Naomba ukae huko.
Weka wewe.
Kwa hiyo ndo safari ikaanzia hapo. Alhamdulillah, tuko hapo.
Si ndivyo?
Ni hapo.
Ngoma hii hapa kali, washikaji zangu Pari Master DJ Sama huyu hapa tuko naye saa hii kupitia Planet Bongo East Africa Radio. Tukirudi baadaye baadaye 9 kamili gado sala hip hop, tuna vingi vya kuzungumza na leo ni Tuesday, machaguo sahihi amewachagua Ghafla pamoja na Nyandu Toz 26 Live. Mitaa inamishi kibao, mitaa inatukubali, mitaa inasema Nyandu anachana sana.
Yeah.
Pari Master ngoma yenyewe upigi mtu gani?